Al Kheri Online TV.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا. كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا. كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. صدق الله العلي العظيم.
Sallallahu alaihi wasallam. Tunashukuru sana kwa kuhudhuria sallallahu alaihi wasallam baada ya moja moja kwa moja katika sheria kuweza kuzungumza na wageni wetu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا محمد رسول الله، خير خلق الله على الإطلاق، ومظهر كل نور وإشراق، شمس العناية ونور الهداية، أشرف العرب والعجم، إمام مكة والمدينة والحرم، سبح الحصى في كفه تسبيحا، وأنصت الله له السبع والضبع والحجر وتكلم لسانا فصيحا، فهو صلى الله عليه وسلم القائل: إني لأعرف حجرا من مكة كان يسلم علي قبل البعثة، فصلوا على رسول الله. رسولنا محمد الأمي الذي علم المتعلمين، والفقير الذي قاد سفينة العالم ليخرجها إلى شاطئ الله رب العالمين. فجعل الله به صلى الله عليه وسلم من العبيد سادة، ومن المستضعفين قادة، ومن رعاة الغنم قادة للأمم. فصلوا على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن سار على نهجه وتمسك بسنته إلى يوم الدين، وبعد. الحاضرون، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana na kumtakia ziada za rahma na amani kipenzi chetu mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Waislamu, tumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kututeua sisi katika waja wake wengi na kutupendelea kuwepo katika mahala hapa patukufu, tukiwa kwanza tumeitekeleza ibada ya swala ambayo ni nguzo miongoni mwa nguzo za dini yetu ya Kiislamu. Lakini baada ya hapo tukaitumia fursa hii ya kukaa pamoja kwa utulivu na usikivu kwa ajili ya kusikiliza mafundisho, maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, maana wenzetu pengine wanazo nafasi kama hizi lakini hawakuzitumia. Fursa imewajia hawakuitumia. Kama wanavyosema, idha habbat riyahuka faghtanimha fa inna likulli khafiqatin sukun. Fursa inapokujia, upepo wako unapokuvumia, basi utumie, kwani kila kile ambacho kinachopepea pepea, kila kile ambacho kinachotingishika tingishika, kila ambacho kinachofanya taharukati, kuna kipindi unafika muda huwa kinatulia kabisa. Kwa hivyo sisi tumeitumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Mada iliyokuwa mbele yetu ina anwani kwamba muamala wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama na wasiokuwa Waislamu. Mada kama hizi zinakuja kwa lengo la kwamba tujifunze nasi, yaani sio tunasikiliza tu basi, zinakuja ili tuweze kuchukua mafundisho hayo, tuweze kuona kwamba mtume aliishi vipi na hao wasiokuwa Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa ni kiigizo chema kwetu. Aya ile maarufu wote hapa tunaijua, ambayo Mwenyezi Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, wallahi hakika kimepatikana kwenu, kipo na kitaendelea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kiigizo kilichokuwa chema, au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni kiigizo chema. Mkitaka kuiga mambo basi igeni kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwenye hili nalo tunatakiwa tujifunze Mtume sallallahu alaihi wasallam kaifa kana yataamalu maa ghairi lmuslimin, alikuwa anataamali nao vipi wasiokuwa Waislamu. Neno muamala kama lilivyokuja watu wa lugha wanavyolisema ni ile atasarrufat, ni muamala, maanake ni ile hali ya matumizi, kutendeana, kwa maana ya kununua, kuuza, kukaa, kushirikiana katika mambo mbalimbali. Au wanaweza kufasiri kwamba muamala bimaana almubadala, kwa maana ya kubadilishana vitu. Kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na wasiokuwa Waislamu, historia inatuelekeza hivyo kwamba aliishi na wasiokuwa Waislamu kwenye mji wa Makka na Madina. Aliishi na wasiokuwa Waislamu kama vile Mayahudi, aliishi na Mayahudi.
Aliishi na Wakristo, lakini aliishi na washirikina, wale ambao wao hawamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao wanaoabudu masanamu na wanaoabudia vitu vingine mbalimbali, wanaoabudu ng'ombe, wanaoabudu jua, hao wote alishirikiana nao. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ameletwa hali ya kuwa ni rehma kwa viumbe vyote. Aya ile maarufu inayosema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, sadaqa Allahu alazim. Na hatukukupeleka wewe Muhammad isipokuwa tumekupeleka ili upate kuwa ni rehma kwa alamin. Alamina maana yake hapo wanaingia majini, wanaingia wanadamu, wanyama na viumbe vingine vyote. Kwa hivyo mtume amekuja yeye ni rehma kwa alamina, kwa viumbe vyote. Kwa hivyo hapo Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Lakini ukitazama aya nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wama arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhiran walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Kwa hivyo kule ilikuwa alamin, ikiwa inakusanya viumbe vingine vyote, majini na wanyama, lakini aya hii hapa inawazungumzia kafatan linnasi, kwamba wewe Muhammad umepelekwa kwa watu wote. Hii imefanya tafsiri ya kwamba mtume ameletwa kwa watu wote. Kwa hiyo tukisema watu wote, maana yake ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo yeye ni rehma kwa Waislamu, wasiokuwa Waislamu, na wao wamefaidika kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hebu tuone yeye kwa kuwa ni rehma kwa viumbe vyote, yeye ameletwa kwa watu wote, ni vipi alikuwa anaishi nao hao? Kutokana na muda wetu ambao tumewekewa hapa kwamba ni nusu saa, na ambaye tunayemzungumza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swali hili likija kwamba hivi mtume alikuwa anaishi vipi na wasiokuwa Waislamu? Yaani kila mmoja katika fikra yake hapa atakuwa ameshapata kitu kwamba alikuwa anaishi nao vizuri. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye amekuja hapa kwa ajili ya kuishi vizuri na watu, akiwa ana tabia njema, tabia zilizokuwa nzuri. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba mtume alikuwa anaishi na hawa wasiokuwa Waislamu labda kwa roho mbaya, alikuwa anaishi kwa ukatili, alikuwa anaishi nao kwa ubaguzi. Kitu kama hicho hakipo. Yeye mwenyewe mtume anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si vinginevyo nimeletwa kuja kutimiza tabia zilizokuwa njema. Kwa hivyo moja kwa moja tunapata kwamba mtume aliishi na wasiokuwa Waislamu katika muamala uliokuwa mzuri, kwa vitendo vilivyokuwa vizuri, kama tulivyolifasiri neno muamala kwa maana ya musharaka, kwa maana ya kushirikiana kwenye mambo mbalimbali. Kwa hiyo tunakuta kwamba mtume alishirikiana nao wasiokuwa Waislamu katika kufanya nao biashara, alishirikiana nao mtume sallallahu alaihi wasallam wasiokuwa Waislamu mpaka kwenye misiba yao. Alishirikiana nao mtume sallallahu alaihi wasallam wasiokuwa Waislamu mpaka kwenye kuomba ushauri na kushauriana kwenye mambo mbalimbali. Lakini alishirikiana nao mtume sallallahu alaihi wasallam wasiokuwa Waislamu mpaka kwenye suala la kukopeshana, kwamba mtume alikuwa anakopa kwao na wao walikuwa wanakuja kukopa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na ule muamala, vile vitendo vyake alipokuwa anaishi nao vizuri, ilifikia mahala kwamba kwa mtume ilikuwa ndiyo benki ya wasiokuwa Waislamu katika kuja kuweka amana zao, kuja kuweka mali zao. Walikuwa wanaona mahala salama pa kuhifadhi mali zao na vitu vyao vya thamani ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo tutaliona katika mifano mbalimbali, kama wanavyosema bil mithali yattadhihu al-maqal, kwa kutoa mifano Ndio yatakuwa wazi yale ambayo yanayosema. Lakini katika hizi tabia zake njema hizi, kwa kutokana na muda wetu tuichukue tabia moja tu, nafikiri inaweza ikatupeleka tunapopataka, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatendeana nao wasiokuwa Waislamu kwa tabia nzuri inayoitwa subra, yani kana yuamiluhum bisabri bilmusabara, alikuwa anatendeana nao kwa uvumilivu, kwa kuwavumilia, kwa sababu wao walikuwa ni ashadu katika mambo mbalimbali ya kumuudhi na kumkera Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kuwa Mtume yeye ameletwa kwa kazi ya da'wa ya kufikisha, maana yake kuna haja yeye avumilie ili aweze kufikia katika malengo. Kwa nini tumeiteua tabia hii moja ya uvumilivu? Wanazuoni wanatuambia kwamba sifa ya kusubiri au uvumilivu ndo jimau kulli khairi, ndiyo sifa ambayo iliyokusanya kila kheri mbalimbali. Yaani jambo lolote ambalo unaliona la kheri amelifanya mtu au limetendeka katika jamii fulani, basi ujue juu yake pale kuna kitu kinachoitwa subira. Ukimwona mtu anaitwa mwanazuoni, kwa maana kwamba ni msomi, hakufikia kwenye hatua hizo isipokuwa kwamba alikuwa ni mvumilivu, alikuwa na subira, alivumilia sana. Wale ambao waliopitia njia hizo za kusoma wanalijua hilo, wamevumilia mambo mengi, njaa, mikwaju muda mwingine. Kwa hivyo subira ndio imewapelekea hapo kuwa wanazuoni. Lakini ukiona mtu anaambiwa kwamba huyu bwana ni mwadilifu sana, al-adil, unasema kwamba aliishi nao kwa sifa zilizokuwa nzuri. Tumeichukua sifa ya subira ili chini yake tupate zile sifa nyingine nzuri nzuri ambazo alikuwa amezipambana nazo. Kwa hiyo tukisema mtu fulani ni mwadilifu, maana yake huyu mtu kavumilia vitu vingi. Kavumilia vitu vingi vingi namna gani? Mahala ambapo yeye alikuwa na uwezo wa kukidhulumu kitu fulani, kukificha kitu fulani, kudokoa kitu fulani, lakini akaona hapana, mimi siwezi kufanya hivyo, akawa na subira. Ndio maana tunamuita huyu bwana ni adil, kuwa ni mwadilifu. Hata ukiona mtu amefikia kwenye cheo kikubwa na daraja, ujue mtu huyo alivumilia sana. Kwa hiyo tunaweza tukafupiliza maudhui yetu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alichanganyika na wasiokuwa Waislamu akiwa amejipamba na sifa ya uvumilivu na sifa ya subira. Au kama ulitaki hilo, unaweza ukasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yuamiluhum biakhlaqihi la biakhlaqihim, alikuwa anaishi nao wale wasiokuwa Waislamu kwa tabia zake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambazo sifa zilizokuwa nzuri nzuri, ambazo juu yake tunapata kuwa ni sifa ya uvumilivu. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hachanganyiki nao wale wasiokuwa Waislamu katika kufuata zile tabia zao wao. Kama tulivyosema, wao walikuwa wanamfanyia mambo mengi sana, lakini yeye alikuwa anaishi kwa mujibu wa tabia zake yeye Mtume zilizokuwa njema, sio kwa tabia zao wao zilizokuwa mbaya. Nyingi zake zilikuwa ni tabia mbaya. Tuone mifano ambayo itakayokuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichanganyika nao vizuri hawa wasiokuwa Waislamu, lakini kwa tabia nzuri, na hasa tabia nzuri ile ya uvumilivu ya subira. Kipo kisa maarufu na mashuhuri ya kwamba siku moja alikuja Arabi. Arabi maanake ni wale Waarabu mabedui wanaotoka majangwani. Alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja tu akaja akamvamia, akamkaba kooni, akashika nguo yake, nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wanasema an-nabii sallallahu alaihi wasallam kana qad labisa libasan khashinan, yule alikuwa amevaa nguo iliyokuwa ngumu ngumu. Kwa hiyo alipomkaba mpaka ikaacha alama, athari ya ule ukabaji wake yule Arabi. Alafu akamwambia maneno, Alimwambia, ya Muhammadu a'tini min mali llahi alladhi a'taka, ewe Muhammad, nipe mimi sehemu katika mali za Mwenyezi Mungu ambazo amekupa wewe Muhammad. Yani kama vile amekuja hapa, tutajifunza kwamba huyu sio Muislamu, lakini aliishi naye, alitaamali naye kwa sifa iliyokuwa nzuri ya uvumilivu, ya subra. Kwanza kitendo alichokifanya cha kumkaba Mtume ni utovu wa nidhamu. Jambo la pili alilolifanya ni kule kumkatisha jina, kumuita ya Muhammad, ewe Muhammad. Haifai kumuita Mtume sallallahu alaihi wasallam namna hiyo kwa kumkata jina. Mtume sallallahu alaihi wasallam daraja yake yeye ni kubwa, anahitaji heshima na kutukuzwa. Lakini Mtume namna alivyojipamba na tabia njema ya subira, wala hakusema kwamba hebu mpigeni, mkokoteni, mpelekeni nje. Fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa tabia zake njema alitabasamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu baada ya hapo akawaambia wale masahaba waliokuwa pale, aliwaambia a'tuhu ma yahtaju, hebu mpeni huyo ambacho anachokitaka. Kama anaona kweli mimi nina chochote cha kumpa, kama kibu huku mpeni. Kutokana na muamala ule uliokuwa mzuri ambao ndani yake kuna sifa nzuri ya uvumilivu na subira, yule bwana akasilimu, akashuhudia pale pale, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Kwa hiyo tunakuta hapa huyu sio Muislamu, alikuja kumkaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini amalahu bi akhlaqihi la bi akhlaqihi, alitendeana naye huyu kwa mujibu wa tabia zake yeye Mtume zilizokuwa nzuri, sio kwa tabia yake yeye mbaya aliyokuja nayo. Kwa tabia nzuri aliyoionyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam akavutiwa yule Arabi mpaka akaamua kuingia katika Uislamu. Hilo tukio la kwanza linaloonyesha uvumilivu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukio lingine ambalo linaloonyesha uvumilivu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni pale alipokuwa anafanya safari ya kuhama kutoka katika mji wa Makka kuhamia Madina. Na Mtume kama unavyofahamu kwamba hakuhama hivi hivi. Mji wa Makka kama yeye mwenyewe anasema ni katika miji inayopendeza zaidi, na hata ile siku ambayo aliyokuwa anahama kutoka katika mji wa Makka kwenda Madina, alikuwa kila akipiga hatua anaangalia nyuma, anautazama mji wake. Lakini kuna mambo mengi ambayo waliomfanyia hawa wasiokuwa Waislamu mpaka akaamua afunge safari ya hama. Mambo mengi tu ambayo waliomfanyia, kama tunavyosoma hizi tarehe na sira, ilifika mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakimtukana kwa aina mbalimbali ya matusi, kama vile kumwambia Mtume yeye ni mwendo wazimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni sahir, yeye mwenyewe ni mchawi. Lakini walifika mahala akisema maneno ili waone kwamba huyu Muhammad si lolote si chochote, wakawa wanamzushia kwamba huyu Muhammad atakuwa yeye ndo karogwa. Lakini tunakuta katika vitendo ambavyo walikuwa wakimfanyia, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotekeleza ibada ya swala, na wao walikuwa wakichinja wanyama wao, wanakusanya yale mautumbo utumbo yenye mauchafu uchafu na damu damu, wanakuja kumtupia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika utekelezaji wa ibada ya sala. Kama tunavyojua ibada ya sala inahitaji usafi na utulivu. Kwa hivyo Mtume kipindi ambacho anahama kutoka Maka kwenda zake Madina, tena amehama usiku usiku, mwisho kabisa wa chuki zao hawa wasiokuwa Waislamu kwa Mtume, ilifika mahala mpaka wakafanya muamala, wakaona kwamba huyu Mtume tumuue. Ndani ya Qur'ani haya inasema, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Walifanya mipango mbalimbali pale ambapo wanapoona da'wa ya Mtume inazidi kuenea, inazidi kushamiri, wakaona kwamba huyu sasa hapa alipofikia itakuwa sawa, huyu tumuue.
Na njia ambayo walioitumia wakaona wakusanye kutoka katika kila kabila kijana aliyokuwa barobaro mwenye nguvu kisawasawa, waje wamuue Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa pamoja, kwa sababu ingelikuwa ametokea mtu mmoja akaenda akamuua Mtume, Mtume kitakuwa na masahaba kadhaa na wao wasingekubali kwenye tukio lile. Kwa hiyo wakaona yakijikusanya makabila 20, 30, 40, kila mkoa, kila eneo, wale ambao waliokuwa wafuasi wa Mtume hawataweza kupambana na hao watu wote. Kwa hiyo unakuta walijikusanya kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku ule ambao Mtume anataka kuhama kuhamia Madina, wakawa wameizunguka nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hapa tunataka tujifundishe kitu ya kwamba wakati Mtume anataka kutoka kwenye nyumba ile, alimwacha pale Ibnu Ammihi Ali ibn Abi Talib, alimwacha Ali ibn Abi Talib yeye alale pale kitandani kwa Mtume. Alafu Mtume kwa kuwa yeye sio kiumbe wa kawaida, wayamkuruna wayamkuru Allah, wao wanafanya vitimbi, lakini Mwenyezi Mungu anageuza vitimbi vyao. Akaweza kuchomoka pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anawasomea sura ile maarufu na anawamwagia mchanga, wakalala wote. Sasa ni kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anahama kutoka Maka kwenda Madina aliamua kumwacha Ali bin Abi Talib abaki pale ndani? Alimwacha pale kwa sababu nyingi tu, lakini kubwa mbili. Sababu ya kwanza, wale waliokuwa nje walioizingira nyumba ya Mtume walikuwa wanachungulia kwenye sehemu zile za mipasuko mipasuko, Kiswahili wanaita mipenyenye, sehemu zilizopasuka pasuka, wanatazama hivi, bado yupo, bado yupo, wanaendelea kuvumilia. Sasa alimwacha pale ili kufanya khudaa kwa ajili ya kuwadanganya wale, yeye aweze kutoka, wakiwa wanachungulia waendelee kuona kwamba Ali yupo, lakini wao wakiwa wana imani kwamba ni bado Muhammad yupo pale ndani. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ambayo ndio yenye muamala, alimwacha pale Ali bin Abi Talib na akamwambia, ukipambazukiwa na asubuhi unatakiwa ufanye kazi ya kurudisha amana zote, uwarudishie wenyewe wale ambao walioweka amana pale, walioweka mali zao, wale sio Waislamu. Maana yake tunajifundisha kwamba Mtume alikuwa anapiga moyo konde, anasubiri. Kama ingelikuwa mimi na wewe kwenye fursa kama hiyo, kwanza mji wenyewe unaondoka na wale watu wamekufanyia vitimbi mbalimbali, visa tofauti tofauti, mpaka unauacha mji wako, fedha zao unazo wewe, kama dhahabu zao zipo kwako wewe. Maanake ni ilikuwa baadhi ile tayari unakusanya zile zote unaondoka nazo, lakini mpaka kwenye wakati mgumu kama huo anarejesha amana kwa wenyewe, anawaambia Ali, basi asubuhi utawarejeshea amana zao. Kwa hiyo unakuta huo ni muamala wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wasiokuwa Waislamu. Yeye ndiyo ambaye aliyotufundisha pale aliposema, addil amanata ila man i'tamanak wala takun man khana wenyewe. Kwa hiyo darsa hiyo tujifunze, hata kama kwenye wakati mgumu, jipambe na tabia yako wewe iliyokuwa njema, usijipambe na tabia ya huyo alivyokufanyia na wewe ukafanya kama alivyokufanyia yeye. Kwa hiyo tunakuta kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alijipamba na sifa ya subra. Lakini Mtume amekwenda zake Maka kwa miaka ambayo aliyokaa, amepata wafuasi wengi. Anarudi zake Maka akiwa ana jeshi kubwa, ana jeshi kubwa, ana nguvu. Sasa hivi anarudi kwa kujigamba, wababe wote anao yeye, anarudi katika mji wa Maka. Tunaizungumzia Fathu Maka. Anarudi pale, wenyewe wanapisha njia, wale wote ambao waliomfukuza sasa hivi wanapisha njia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anarudi, lakini baada ya kuifungua Maka, iko chini ya utawala, iko chini ya Uislamu, iko chini yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale ambao waliomfanyia vita mbalimbali aliwakusanya wote pamoja, akawauliza, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, Leo mshakuwa katika mikono yangu, hivi mnadhani kwamba nini nitawafanyia? Lakini kwa kuwa wanamjua yeye tabia zake njema, tabia zake ni nzuri, kaishi nao vizuri kabla hajahama kuondoka, wakamwambia sisi tunataraji kheri, kwa sababu wewe ni mtoto mtukufu, unatokana na familia tukufu, hujawahi kutuangusha hata mara moja. Wanaleta maneno hayo ya kumfanyia mujamala Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasamehe. Lakini aliwaambiaje? Idhhabu fa antum tulaqa, idhhabu antum tulaqa, hebu nendeni basi, nyinyi nyote mko huru kuanzia sasa hivi. Hiyo maana yake nini? Hiyo inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alijipamba na sifa njema ya uvumilivu, sifa ya subra. Kama asingekuwa na subra, maana yake angesema jeshi lote analo yeye, wababe wote anao yeye, kina Umar bin al-Khattab, kina Khalid bin al-Walid, kina nani, mara moja tuangeamrisha kwamba hawa kateni vichwa wote. Lakini akasema nendeni nyinyi nyote mko huru. Na wengi wao wale kwa muamala ule aliowafanyia, wengi wao waliamua kuingia katika Uislamu. Tukio lingine linaloonyesha uvumilivu na subra kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni pale alipofanyiwa vita mbalimbali na hawa hawa walioishi nao, mpaka akaamua kuhama kufanya hijra kwenda kwenye mji mmoja unaitwa Taif. Aliamua kwenda kule, alikwenda kwenye ashrafu wale watukufu wa eneo lile, akiwa anaona hapa ni mahala salama, nitaenziwa hapa, nitapokelewa vizuri, kwa sababu sifa za mwanzo zilikuwa zinakuja, hawa ni watu wazuri, watu wema. Na hii ilikuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufiwa na mkewe Bi Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallam kufiwa na baba yake mdogo Abu Talib. Hali ikawa ngumu kweli kweli pale. Akaona ngoja nitoke niende Taif kidogo, niende nikapunguza punguze hizi stress na hali nilizokuwa nazo. Lakini angalia alipofika pale, wao walimfanyia mambo mabaya sana, mpaka wakaamua kusema ina maana huyu Mwenyezi Mungu hajaona mtu yeyote wa kumfanya kuwa mtume isipokuwa huyu, yaani wewe ndio uwe mtume. Walichofanya pale, wakaamua kuwafungua wale watumwa wao, aghrauhu sufahaa wal abida fasabbuhu bialsinatin baghiya waramauhu bilhijarati hatta qudibat bidimai na'la. Jaafar al-Barzanji anaeleza aghrauhu sufahaa wal abida, wakamkusanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam watumwa na wapumbavu wa maeneo yale, wale wauni wale, wakasema jamani, kuna kijana kaja, yeye anadai utume, sasa tunatakiwa tumuoneshe dunia namna gani inavyokwenda. Jambo la kwanza, fasabuhu bialsinatin baghia, wakamtukana kwa lugha iliyokuwa mbaya kabisa. Imetajwa lisani, lakini nakusudia kile ambacho ulimi ndio unaotamka, kwa sababu ulimi ndio ambao unaotamka kuweza kufikisha yale maneno. Sabuhu bialsinatin baghia. Hata Waswahili tunasema hivi kwamba huyu bwana ana ulimi mbaya kweli kweli, huyu bwana ana ulimi mchafu. Sio ulimi wake umechafuka, hapana. Inawezekana kwamba anapiga mswaki, ulimi wake uko vizuri kabisa, isipokuwa maneno yake anayoyasema ndiyo yenye kukera na yenye kuudhi. Kwa hiyo fasabuhu bialsinatin baghia. Kama hiyo haitoshi, waramauhu bilhijara, wakampiga mawe Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta qubibat bidimai na'la, mpaka viatu vyake Mtume vikaloana damu, viatu vyake Mtume vikawa vimeloa damu kabisa. Na hii maana yake unataja kile kilichokuwa chini, maana yake kilichokuwa kikubwa chake ni zaidi. Ikiwa viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam vimetapakaa damu, maana yake hapa usiulize kuhusiana na joho lake au kilemba chake, hiyo ndio usiseme, na kilemba chake ndio kilikuwa kimechafuka vibaya. Lakini pamoja na hayo yote, alishuka Jibril alayhi salam Anasema mimi nimekuja na oda maalum kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Haya ambayo waliokufanyia hawa, sema jambo lolote lile unalolitaka, mimi nitatekeleza. Yaani mimi Jibril anasema mimi niko chini ya amri yako, ana tahta amri, sema unachokitaka mimi nitafanya. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uvumilivu wake na tabia yake iliyokuwa njema, na kwa kuwa yeye anaishi kwa tabia zake yeye zilizokuwa nzuri, sio kwa tabia zao wao vile wanavyofanya, aliamua kuwasamehe Bwana. Aliamua kuwasamehe. Alisemaje? La'alla Allah yukhriju min aslabihim man yatawalla, huenda akatoa Mwenyezi Mungu kutoka kwenye migongo yao wahuni hawa hawa wale ambao wanaweza wakaja kuutawalia Uislamu na kuuendesha Uislamu baadaye. Lakini kama ingelikuwa mimi na wewe kwa vituko vile vyote, alafu umepata fursa kaja Jibril, uambiwe kwamba hapa tufanyeje, utakachosema nitafanya hivyo. Yeye ndo shadidul quwa, Jibril mwenye pawa kweli kweli, kama alivyofanya kwenye miji mingine ambayo alikuwa ameigeuza chini juu. Na pale angelisema tu kwamba hawa wote kata vichwa, hao ng'oa mji wote huu ufunike chini juu, lakini aliamua kuwasamehe. Hii inaonyesha tabia njema alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam na muamala uliokuwa mzuri na wasiokuwa Waislamu. Nitoe mfano mmoja wa mwisho, nimeshapewa ishara kwamba muda umefika. Mfano mmoja, hebu tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyotaamal, alivyoishi, alivyochanganyika naye yule bibi, kisa cha bibi kile maarufu, bibi yule ambaye al-ajuz, al-ajuz min ajab, maanake mtu ambaye kuna ambao wanaeleza kwamba alikuwa ana mzigo mkubwa wa kuni, yuko nao njiani, kila wanaopita anawaambia vijana, nisaidieni, chochote kitu nilichokuwa nacho nitakupeni. Wakawa wanapita. Riwaya nyingine inaeleza kwamba huyu bibi alikuwa yuko nje kidogo na mji. Kwa hiyo siku hiyo alikuwa amekuja zake pale mjini kuja kununua bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo bidhaa alizozinunua zilikuwa nyingi, mizigo mingi, kuibeba ile haiwezi. Vijana akawa wanawaambia nisaidieni, nitawapa chochote. Watu wakawa wanakataa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na muamala wake yeye ulivyokuwa mzuri, pamoja kwamba huyu bibi alikuwa ni Myahudi, ni bibi wa Kiyahudi, Mtume akaja akabeba vile vitu vyote pale, akatia begani, akamwambia twende bibi, moja mbili tatu, moja mbili tatu, mpaka nyumbani. Iko riwaya inasema mpaka nyumbani. Iko riwaya inasema walipofika njiani akamuuliza, wewe kijana, mbona unaonekana una tabia tofauti sana kuliko vijana wengi hapa mjini hapa? Tabia sasa hivi zimeharibika sana. Wewe mbona una tabia kama hizi? Kutokana na tabia zako njema ulizokuwa nazo hizi, ninaogopea kwamba usije ukabadilishwa. Hapa mjini sasa hivi kuna kijana kaibuka, anaitwa Muhammad. Amekuwa shida kweli kweli kijana huyo. Watu hatuna amani, hatuabudu waungu wetu vizuri, hatulali. Kijana huyo tunakutahadharisha, kama utakutana naye usikubali kabisa kumfuata, usimfuate kijana huyo. Kwa hiyo riwaya anasema baada ya kufika nyumbani kutua mizigo yake ndo akampa usia huu yule bibi, cha kukupa mimi sina, usia wangu mimi ninaokupa ni huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule bibi, hivi unaonaje kama atatokea mtu hapa akakwambia huyo Muhammad unayemzungumzia namna hiyo au anayesemwa vibaya kuwa ndiyo mimi, utafanyaje? Akasema kama huyo Muhammad mwenyewe atakuwa ndiyo wewe, basi mimi nitakuamini na nitakufuata. Basi akamwambia ana Muhammad bin Abdillah Rasulullah, mimi ndo huyo Muhammad bin Abdillah ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ndo mimi. Kitendo hiki nacho kinaonyesha subira vile vile, uvumilivu. Ikiwa watu wengine wote wameamua kupita, lakini yeye akabeba mizigo yote na uzito wake, mambo yake aliyokuwa nayo mengi kaamua kuacha, Akaamua kuvumilia kumbebea huyu bibi mizigo yake mpaka nyumbani. Kwa tabia hiyo njema aliyokuwa nayo, bibi huyu naye aliamua kusilimu, kuingia katika Uislamu. Liaktafi bihadha alqadr, tungeweza kutoa natija ya haya, lakini dakika zetu ni chache, na tunaye hapa muhadhiri mwingine Al-Allama Sheikh Abdallah Al-Munzir, yeye akbaru minni sinnan wa ilman martabatan wa kulla shay, yeye yuko juu zaidi kuliko mimi kila kitu, na uwepo wake pengine mimi sikupaswa kuweza kusema kitu chochote kile, lakini kutokana na nidhamu na utaratibu imewekwa ile hivyo, basi liaktafi bihadha alqadri aldhail alqalil walafwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru sana Sheikh Ilyas Mjenga ambaye ameweza kutuelezea kwa vizuri na kwa umakini kuhusia jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotaamali na wale ambao si Waislamu. Kumbuka Waislamu siku zote mtu ambaye tunasema sisi wana Al-Khair bado tunajifunza, hata kama mtu umemaliza, lakini kazi hii ya dawa ni kazi ambayo ina wenyewe, ina watu ambao ni wakongwe.
Unaangalia Al Kheri Online TV.
Ombea kwamba tuanze sisi, kisha tumkaribishe shekhe wetu, imamu wetu ambaye yeye hatuwezi kumpatia muda. Tufahamu kwamba programu hii ni maalum kwa ajili ya kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa msikitini Masjidi kwake ikiwa ni gharama karibu sana uweze kufikisha mada yako ambayo inasema umuhimu wa kutaka mambo makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tufanye nini? Hayo yote ataeleza shekhe wetu. Karibu
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده. Mtu katika daladala mtu mzima, lakini kwa sababu yeye katika mwanzo anashindwa kumpisha pa kukaa, siweza kumsaidia mzigo kama ambavyo riwaya aliyoitwa Sheikh Riyad, namna gani Bwana Mtume alikuwa anaambia kwa Waislamu. Lakini kwa sababu ya program na ratiba tutafuata vile ambavyo inatakiwa iwe. Mazungumzo yetu inshallah tulikuwa mafupi sana katika kuoneshana na kuzinduana namna gani tunatakiwa tuwe mbele ya Mwenyezi Mungu katika tunapomuomba. Siku moja katika safari zake Mtume wetu sallam, katika hadithi ya Imamu Tabarani iliyo katika Mu'jam, katika safari zake Bwana Mtume majangwani alikutana na bedui mmoja, akapita nyumbani kwake. Yule bedui akamkirimu Bwana Mtume sallam, akamkirimu kwa namna ambavyo mgeni anakirimiwa. Bwana Mtume akafurahi sana na takrima ile, na kama mnavyojua mgeni ni mtu ambaye kwamba anatapatapa, hajui wapi atapata nini, na pengine awe ni maskini hana cha kutumia, pengine awe kaibiwa, pengine anacho chake huko aliko ni tajiri, lakini pale aliko maskini hana kitu. Na zamani sio kama sasa, kama mtu atabeba credit card, atabeba simu, atabeba pesa, hakuna kitu kama hicho. Zamani mtu anabeba pesa katika mfuko, na kama hana anakuwa hana hanani, inabidi mtu labda aombe au aathirike. Lakini bedui huyu alimpokea Bwana Mtume akamkirimu. Ni mtu ambaye ni karimu, malaktahu, unakuwa umemmiliki yule mtu, anatafuta kila namna aweze kulipa takrima ile. Kwa hiyo Bwana Mtume akamwambia yule bwana, idha jita bil madina fa'tina, katika safari zako ukitokezea ukaja katika mji wa Madina, basi njoo na nyumbani kwetu, tusaidie na sisi tuje nyumbani kwetu. Wa baada ayamin qalila, baada ya siku chache yule bwana akafanya safari ya Madina, kisha akenda kwa Bwana Mtume. Alipofika Bwana Mtume akamkirimu vya kumkirimu, na kisha akamwambia sasa ni wakati wa kuondoka. Sasa je, unataka nini? Salni, niombe nini utakacho nikupe uondoke nacho. Yule bwana akatafakari, akasema uridu daba arkubha, nataka nipate mnyama niweze kupanda, nitembee mitaani safari yangu, nataka mnyama wa kupanda. Na huyu anayeomba ni mtume Mwenyezi Mungu, sio mtu wa kawaida. Anayeombwa ni rais daula. Ni kama mtu hapa akienda kwa rais wa nchi anaambiwa unataka nini tukufanyie? Asema nataka mnyama nipande, labda farasi au punda au ngamia niwe napanda. Mtume akamwambia haya, mtafutieni mnyama mumpe huyu bwana. Akasema tena, taka chengine unataka nini? Akasema nataka mbwa ambaye atakuwa analinda ile mifugo yangu hivi, nilikuwa nafuga fuga mbuzi na kondoo majangwani huko, nipate na mbwa mkali analinda wale wanyama wangu. Mtume akafikiria, kaambia jamani, yeye ni mtume ni kiongozi, mtafutieni mbwa mzuri mumpe. Akapewa. Sema ehe, wataka nini tena?
Akasema nataka na jaria, mfanyakazi ni khadama, atakuwa nyumbani ananipikia, anakamua maziwa, anafua nguo, atanisaidia. Pale Mtume alishindwa kuvumilia, akaona nimeshampa three choices, nimeshampa ikhtiyari mara tatu, taka nikupe kitu, taka utakacho, mara tatu. Mtume akamtoka maneno ambayo dakika yetu ya leo ni sana, akasema aajibta an takuna mithla ajuzi bani Israil, hivyo unashindwa kuwa kama bibi kizee wa Bani Israili, unashindwa kuwa kama bibi kizee. Bwana huku nyuma kaondoka, lakini masahaba ikawa kauli ile ya Mtume imewakaa katika vichwa vyao kutaka kujua ma ajuzu bani Israili, huyu mwanamke ni nani ambaye Mtume kama yule bwana unashindwa kuwa kama yeye? Wakamfuata bwana Mtume akamuuliza, ni nani mwanamke huyu ambaye umesema anashindwa yule bwana kuwa kama yeye? Mtume akamwambia, hakika Nabii Yusuf alipokufa alizikwa katika nchi ya Masri. Alipokuja Nabii Musa alitaka kuwatoa Bani Israila Masri kuwapeleka kwao walipokuwa wanakaa mwanzo Yerusalemu kule sehemu nyingine, lakini walipokuwa wanataka kuondoka wakapotea njia, wakawa kila wanapoona hawajui kwenda wapi. Nabii Musa akajua kwamba hapa kuna kitu lazima tunakosea sisi. Akawaambia, nyie kuna kitu gani mnakosea? Mbona kuna kitu hakiko sawa? Wakaulizwa maulamaa wao, huyu mtu wa Mwenyezi Mungu anataka kutusaidia kupeleka nyumbani kwetu, kuna nini, kitu gani kinamzuia? Maulamaa wakasema hivi, Nabii Yusuf alipokuwa anakaribia kufariki alitupa wasia na ahadi, akatuambia hivi, mtapotaka kuhama hapa kurudia nyumbani kwenu, msimsahau na mimi mnichukue. Tutakuchuaje? Kuchukuaje tutakosha kufa? Akasema naam, chimbeni kaburi langu, mtoe mifupa yangu, muibebe pamoja nami mkaizike huko kwetu. Basi ahadi ile haikufanywa, ndio mnataka kuondoka na hamjamchukua Nabii Yusuf. Kwa hivyo ndio maana njia hamuioni. Nabii Musa akatoa fatwa hii. Sasa tufanye nini? Wakasema wale wa jamaa, akasema sasa tukasema ile kaburi liko wapi? Wakaulizana kila pahala, hakuna anayejua. Mwisho wakakumbuka kuna katika ile generation, ile jini iliyokuwa wakati wa Nabii Yusuf, kuna mtu mmoja tukabakia, tena mwanamke, tena kizee, tena hajiwezi. Twende. Nabii Musa akasema, wakienda kwa yule bibi wakamwambia, mama, tumekuja sisi tuna matatizo, mimi ni Musa. Musa, Musa gani? Musa mtume. Ah, mashaallah, tumefurahi sana kukuona mtume wa Mwenyezi Mungu. Unasemaje Musa? Akasema nataka utuelekeze lilipo kaburi la Nabii Yusufu. Yule mama akasema baba, ninajua, lakini na mimi nina ombi kwenu. Kwa hiyo mtakutekelezea ombi langu na mimi nitakutekelezea lenu. Nabii Musa akamwambia, sali sali, sema unataka nini na mama? Yule mama akasema, nataka kuwa na wewe peponi, uridu murafaqataka fil janna. Mimi mama anasema nataka kuwa na wewe peponi. Nabii Musa akaona, huyu mama namna gani? Watu wanapigana jihadi, wanauawa kwa ajili ya pepo. Watu wanasali kucha mpaka miguu inavimba kwa ajili ya pepo. Watu wanasafiri, wanaacha wake zao kwa ajili ya pepo. Watu wanafanya kila balaa kwa ajili ya pepo. Pepo ni ghali, silata arrahman, kama Mtume alivyosema, inna silata arrahman ghalia, pepo ni bidhaa Mwenyezi Mungu, ni ghali sana. Watu wanasoma Qur'ani kucha nzima, wanahifadhi Qur'ani miezi chungu nzima, miaka kwa ajili ya pepo. Wanatoa chao, watu wanatoa mali yake mamilioni kwa ajili ya pepo. Mtu anaacha kila chake, anakwenda hija kwa ajili ya pepo. Leo wewe mama, tunakuuliza nini kaburi la Yusuf kidogo, husemi mpaka ilikuwa nini kwa mwana Yusuf. Nabii Musa jambo hili kwake lilikuwa zito. Kabla hakuamua na kujibu, Jalla waala, Allah jalla waala akampelekea Nabii Musa kalimullah, ewe Musa, mwambie huyo mama ombi lake nimelikubali. Sallu ala nabii. Musa birira, mwambie huyo mama kwamba ombi lake mimi nimelikubali. Yule mama akaamua Mwenyezi Mungu akukubalia. Nabii Musa alikuwa kidogo mzito, mgumu mgumu kidogo, sio mtu mwepesi mwepesi, kukubali kidogo kidogo. Yule mama sasa akamwambia, basi Twendeni. Akawapeleka mpaka pahala fulani, kuna maji maji hivi, akawaambia chimbeni. Wakachimba pale, wakakuta mifupa ya Nabii Yusuf, wakaichukua wakaenda zao safari yao. Sasa mahali ushahidi ni kwamba Mtume alimwambia yule binti, unashindwa kuwa na himmatul alia, unashindwa kuwa na vita, unashindwa kuwa na mtazamo, unashindwa kuwa na akili kali, unashindwa kuwa na fikra ya jambo muhimu, unakuja kuomba punda, unakuja kuomba mbwa, unashindwa, unakuja kuomba mjakazi. Punda ungemwomba jirani yako angekupa ukapanda, mbwa ungetafuta mtu wake angekupa ukachukua, mjakazi ungempata. Mtume wa Mungu anakuambia salni u'tika ma tasha, utaka punda kaifa ndani. Wewe vipi? Wewe mbona mtu huna vision? Haya maneno Mtume ni taswira kama unavyoelezana. Sasa ndugu zangu Waislamu, Mtume ametupa vision hapa kwamba sisi tusiwe na mtazamo finyu kama watu wa leo tulivyo. Tunapotaka jambo kwa Mwenyezi Mungu tuwe na vita, tuone mbali. Huyu ni Mwenyezi Mungu, tajiri wa matajiri. Imekuja katika hadithi ya Al-Imam Tabarani vile vile, anasema idha la al-Imam Bukhari, idha sa'altum Allah, Mtume wetu anatuambia mtakapomuomba Mwenyezi Mungu aljanna, pepo, fasaluhu alfirdaus al-a'la, muombeni pepo ya hali ya juu. Hapana kuomba pepo ndogo ndogo hivi, omba pepo ya hali ya juu kabisa, ile ambayo ya mitume na manabii na wengine, omba ile. Haya maneno Mtume wetu, idha sa'altum Allah aljanna fasaluhu alfirdaus al'ala, ombeni pepo ya hali ya juu kabisa. Ndivyo Mwenyezi Mungu anapotaka sisi. Katika hadithi nyingine Imam Tabarani anasema, Mtume anasema inna Allaha yuhibbu maali al-umur, Mwenyezi Mungu anapenda mambo makubwa makubwa, mambo makubwa makubwa. Kama yetu vizuri, unapendeza, tafuta mke mzuri kabisa, unapendeza kabisa, tafuta nyumba nzuri ukae, tafuta chumba kizuri, tafuta gari nzuri, tafuta kitu gani. Na huku upande wa dini vile vile, swali witri rakaa 11, swali sunnatul wudu kama hivi imeingia, swali tahiyatul masjid imeingia, swali kablia, sita hivi sasa hivi imeingia mara moja katika hivi. Ndio Mungu anapotaka, anapenda hivi. Inna Allaha yuhibbu maali al-umur, Mwenyezi Mungu anapenda mambo makubwa makubwa. Usiridhike na vitu duni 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 hivi. Al-Imam Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi anasema hivi, ittafaqa, wamewafikiana al-uqala min al-umam, wenye akili katika nyumati zote wamekubaliana vipi? Kwamba man arada raha taraka raha wa man arada ni'ma taraka ni'ma. Anayetaka mambo mazuri mazuri hivi lazima kwanza aache mazuri ajapate baadaye. Unataka kusoma elimu, acha usingizi, wacha uvivu, wacha kulala ovyo, wacha kuwa mjinga mjinga, utapata elimu. Wataka utajiri, wacha kulala alfajiri, amka ufanye kazi, usiseme nimechoka, hangaika, utapata utajiri. Man arada raha taraka raha, man arada mafasil, ataka mambo makubwa makubwa, fala yarda bisafi al-akhir, asiridhike kutoka safu ya tatu ya nne, aje mbele hapa nyuma imam. Mtume anasema hivi, lau taalamuna, kama mnajua, ma fi safi al-awwal, yaliyomo mazuri katika safu ya kwanza. Mtume akasema watu wangegombana safu ya kwanza, lakini who cares, nani anajua? Ndio kwanza mtu anakuja na kama pembeni, wewe sogea huko, katika kwanza hiyo, wewe sogea huko, yeye anakwenda wapi? Anaangalia kwenye tena, sasa kama chini ya tena apate upepo. Huyu mtu duni na atabakia kuwa duni mpaka atakufa duni. Sayyidina Umar radhiallahu anhu anasema hivi, inni la akrah, mimi nachukia kumwona mtu ambaye kwamba hana hima, hayuko mbele katika dini wala dunia. Nachukia kuona mtu kama hivi hayuko mbele ya ile hima, hana hima katika dini wala dunia. Yeye katika dunia dhaifu, chakula chake hiki mtupu, anaishi bala dhiki kabisa, na katika dini vile vile akiingia hapa asubirisha, kubirisha, hana kablia, hana baadia, hana sunanudhui, hana chochote, akirudi nyumbani kalala, hana qiyamul layl, hana Qur'an, chochote, alafu eti ataka pepo. Ala inna sil'ata arrahman ghaliya, hakika bidhaa ya Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, hatuwezi kuipata kwa kuridhika na vitu vidogo vidogo vya chini hivi.
Masahaba wakati Mtume alifariki, Mtume kaacha Uislamu uko katika Maka na Madina na pembezoni mwake, lakini kwa sababu ya himmatun alia, ile himma ya juu kabisa, wakaueleza Uislamu mpaka thuluthi mbili ya ulimwengu. Achilia mbali Arabuni yote walikuwa Uislamu, mpaka Asia wakaja, mpaka Spain wakaja, mpaka Iran, Azerbaijan, Bukhari kule kwao, sijui gani kote, mpaka Urusi kote kule Uislamu. Kwa sababu walikuwa na vita, wangesema tumeridhika sasa Uislamu, tusingepata Uislamu. Sielewi sio Uislamu. Mtume anakuambia hivi, anasema kwamba mashtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, hawakai watu katika nyumba katika mji wa Mwenyezi Mungu. Watu hawa kwa nini? Yatluna alquran, wanasoma Quran, watadadarasuna baina, wanafanya darsa. Kuna mambo makubwa yanatokea, ila hafat, Mtume anasema malaika wanakuja kuwafunika, yaani malaika wanawafunika, rehema tunawafunika, malaika wanaombea dua, na kila mtu anaombea dua, na Mwenyezi Mungu anawapa peace of mind, as-sakina nazalat fihim as-sakina. Mwenyezi Mungu anateremshia utulivu wa moyo katika nyoyo zao, wanakuwa na kitu maalum katika roho Allah amekiingiza. Leo tuangalie ndugu zangu, nani anakea? Tukataka kuambiwa kuna hadhara hapa, kuna darsa hapa, kila mmoja anatafuta viatu vyake anaondoka kana kwamba hajui. Alafu huyu anakuja siku ya pili, kinauma kichwa kinaniuma, kisikuume vipi kichwa wakati kina maji na shetani watupu. Rehema katika Qur'an hukai. Anarudi nyumbani kwake, mkewe na mashetani, malaika pandisha, huyo na kadha, huyo na kadha, balaa moja kwa moja. Kumbe dawa ni ndogo tu. Dawa ilikuwa ukae chini ya darsa ya Qur'an tukufu. Allah jalla waala kaahidi kwa msemo wake, anakumiminia utulivu. Na katika nyumba yako vile vile Mtume akasema, inaposoma Suratul Baqara mashetani wanakimbia. Lakini leo watu who cares? Ndio kama watu wanakimbilia katika waganga wa kienyeji, si kwa nani kwa nani kwa nani, sababu hawajali watu Waislamu wa leo. Ni kwa tatu moja kwa moja. Wazee wetu waliotangulia walifahamu haya, ndio maana kila mtaa utaona kuna msikiti na kila msikiti una nyumba za wakfu, kwa sababu walikuwa wanakimbilia mambo ya kheri. Leo anasimama na imamu anasema zamani labda kuna lungu bado kutolewa, kila mmoja anageuza uso na kwenda wake, alafu ataka pepo. Ndugu zangu, alhimmatul alia ndio mwenendo wa mitume. Kuwa na mtazamo mkubwa ndio mwenendo wa mitume wote na ndio mwenendo wa watu wema. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wetu awe kama wao, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Muhammad, kuwa na subira kama walikuwa na subira wale mitume wakubwa wale wakubwa, ndio mfano wake, kuwa kama wale. Yaani hapo ulipo unatakiwa uwe na visha. Na mimi nataka siku moja na mimi nisimame pahala hivi ninaswalisha na kisha inanitoka pale, labda surati Baraa, Baraatullah rasuli albaraa, ile surati Tauba naitapika, maana ushaifadhi utakuwa au wanapita kwa maana mimi natamani kuna siku nikaipahala hivi niteremshe qafu wa Qur'an al-Majid mpaka mwisho hata 30 ndio kichwani mwangu natoa hivi. Huu ndio mtazamo wa Kiislamu. Unalala na himmatun alia, unaamka na himmatun alia. Kesho alfajiri mimi nikiamka tu napiga aludhui, napiga tahia, napiga kablia sita ninapata, alafu napata mbili za fardhi. Hebu jaribu uone kama Mwenyezi Mungu atakuwafikisha. Lakini watu wamelala, watu hawana habari kama hizi, watu wamekuwa nyonge, wamekuwa tajiri, wamekuwa watu wa chini kabisa. Abu Bakar radhiallahu anhu, sahaba wa Mtume mkubwa kabisa, kila mtu anajua, lakini ukubwa huu hakupata hivi hivi, ndugu zangu, aliupata kwa sababu alikuwa na alhimmatul alia, mpaka Allah akamjibu thani ithnain idh huma fil ghar, ndio yeye kataja katika Qur'an kwa Abubakar Allah. Siku moja bwana Mtume katika hadithi maarufu sahihi alikuwa anataja mambo ya peponi, akasema inna fil janna babu rayyan yadkhulu fiha saimuna babu jihad yadkhulu fiha almujahiduna. Anasema katika pepo kuna mlango unaitwa Rayyan, wanaingia ndani yake waliofunga. Kuna mlango wa jihadi, kuna mlango wa sadaka, kwa sadaka nyingi anaingia pale. Kuna mlango wa kitu gani, kuna milango ya amali tofauti, kwa hodari katika amali ile unaingia pale. Abu Bakar akamsikiliza Mtume, kisha akamwambia haiwezekani mtu kuingia milango yote hii. Ndugu zangu, sisi pamoja na Mtume anataja wasfu janna, asema kuna mlango wataingia watu wa peponi unaitwa Rayyan, kuna mlango wataingia unaswali sana usiku na mchana unaitwa kadha, kuna mlango wataingia watu wa jihadi kadha,
Wale walikuwa na mamlaka sawa wataingia pepo kama mnavyoijua. Abubakar akasikiliza akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mwenyezi Mungu, hivi haiwezekani mtu na katika milango yenyewe sio unaingia unakutaka wewe, kuna malaika wanaita majina, fulani fulani ingia katika mlango wa pepo wa nini wa Rayyan, fulani fulani katika mlango wa jihadi, fulani fulani mlango wa Qur'an, fulani nenda kule. Sasa mpaka nikauliza, haiwezekani mtu kwenda katika milango yote hii? Ndugu zangu, angalia himma aliyokuwa nayo. Hakuwa katosheka na mlango labda wa kufunga, la kalla wa muda. Hakuwa katosheka na mlango labda wa Qur'ani, la. Hakutosheka na mlango wa jihadi, la. Anataka milango yote ingie. Hadhihi hiya alhimmatu al-aliya, hii ndio himma hali ya juu kabisa. Mtume akamwambia sema inawezekana, wa arju an takuna dhalika, na ninatarajia wewe Abubakari ndio utaingia milango hii. Ndugu zangu, mnafahamu sio alhimma al-aliya? Umeona Bakhresa na mamilioni ya pesa mwezi, lakini usiku analala. Utakushinda naye usiku simama. Yeye kaswali rakaa mbili saa hii rakaa nne, akaswali rakaa tatu witri, wewe simama usiku piga 11 witri, na piga 8 au 20 qiyamul layl, maliza. Halafu ukiamka asubuhi uko mchezo vizuri, matajiri watu hao watajiri, na pia tuko vile vile katika mambo yetu. Hapo una himmatul alia. Lakini ukitosheka na hizo rakaa mbili au tatu au nne, ndugu yangu, bado wewe ni katika watu dhalili sana mbele Mwenyezi Mungu, na utakuwa hutotoa mlango wote kwa sababu huna hima ya juu kabisa. Mmoja katika masahaba akiitwa Rabia bin Ka'b al-Aslami, Rabia ibn Ka'b al-Aslami alikuwa kijana mdogo mdogo, akimpenda sana Bwana Mtume mpaka akahama Maka kwenda Madina kwa sababu ya kumpenda Bwana Mtume. Basi akawa yeye maskini hana kitu, anakaa pamoja na Mtume na masahaba na nini, watu wakiondoka wote anabakia mlangoni kwa Mtume. Wewe mbona huondoki? Nataka nikutumikie katika wakati ambapo watu wote hawapo. Pengine usiku utataka maji nitakuchotea kisimani, pengine usiku utatamani kitu kadha nitakutafutie, pengine kuna shida itakufika usiku hakuna watu, mimi nipo. Rabia akawa kajia kisikira kila siku, yeye anakesha pale mbele katika nyumba ya Mtume, anapitia pale jambo ambalo Mtume atampa peke yake, watu wote hawapo. Mtume analiona lile jambo, na Mtume ni mwingi wa fadhila. Kuna siku akamwambia, ya Rabia, taal, njoo Rabia. Rabia, tamanna alayya usi kama tasha. Leo Rabia, mimi nimetamani sahaba wangu kukutumikia wewe. Na haya ndugu zangu yako yako sio na hivyo. Maamuma kumtumikia imamu na imamu naye huwatumikia nani? Ndio mambo, ndio Uislamu. Mkono wa kulia unakosa kushoto na kushoto unakosa kulia, na ndio maana watawasau bisabri, watawasau bilhaqi, watawasau bisabri, ai usika bittaqwa wa tusini bittaqwa. Maimamu sisi sio kama tunaambiwa vile vile. Tumeelewa jamani? Siku umeniona mimi nimekaa pahala kipo labda hivi na shekhe, vipi leo mbona tuelewi? Kwa nini bana hapo ulipokaa unaona njia mbaya? Ulikuwa unapitia sio uchomeke ujitie ndani. Hata mimi nitakulipa bwana wewe, nasubiri dalala hapa. Jamani, tunaelewana? Umemwona ukapatikana na kitoto kidogo dogo hivi. Mbona haelekei kwa mwanao la mkewe? Shehe, vipi imekuwaje? Atakujibu huyu mwanafunzi wangu. Tumeelewana eh? Imam naye anaambiwa kwa lugha nyingine. Uislamu sio kama Ukristo unakwenda kudumu kwa baba. Uislamu shekhe binadamu na vile anaambiwa vile vile shekhe ndivyo hivyo. Labda nikutolee hadithi moja kabla sijamaliza, nipate kucheka na kujua kwamba watu lazima waambizane. Zamani walikuwa watu wakipanda katika jahazi wanakwenda katika kupeleka mizigo. Jahazi inatoka Zanzibar ukachukua Unguja inakwenda Mombasa, au inakwenda Tanga au inakwenda Pemba. Sasa likifika kule yule nahodha ndio mtu mzima wale walikuwa wadogo wadogo wale ndio wafanyakazi mastoa. Wakifika pale wanamwambia, jamani, nyinyi wewe nakujua wewe, tahadhari, mji huu watu hatari, ukichukua mtu wa mtu huku watakutia madhara kadha kadha kadha. Tahadharini jamani, watu wanashuka katika meli wanakwenda kuchezea katika mji, wananunua vitu wako wanarudi. Kawaida hii. Nafikiri mnanifahamu sana. Mbona mnaona kama mnanifahamu nifahamu.
Sasa siku hii wamefika pale, nahodha akawaambia watu wake, jamani vijana, shukeni mkapumzike, mkatembee tembee mnunue vitu, lakini tahadharini huko, watu wa mji huu wabaya, mara wanamroga mtu, wanachukua mke wake au mtoto wa mtu, tahadharini. Watu wakatoka. Tunaondoka saa ngapi? Nani nahodha, tunaondoka hapa saa 1 usiku. Fajiri. Watu wakatoka pale, wanakwenda shughuli zao, kutafuta supu, kutafuta nguo, kanzu, wanahangaika mjini watu. Imefika saa 12 kuingia katika meli, wanaingia mmoja mmoja mmoja. Saa 1 kiza kinakaribia kuingia, ilikuwa kitu usiku unachelewa. Imamu nani nahodha haonekani. Jamani, nahodha kwa nahodha kwa nahodha kwa, kuondoka muda, wakati unaondoka kutakuwa mawimbi, mara unasikia ula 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 ula, mtu anafukuzwa kama kibaka, kikiri kikiri kikiri, mshike mshike. Ilikuwaje? Wanafika pale ile jahazi na nahodha karuka kama Bruce Lee hapa mpaka huko, kapiga toba kaingia ndani ya jahazi, toa nanga, toa nanga, toa nanga, watu wakaondoka. Nahodha anapumua, utafikiri sijui kwa bwana na mlango. Nahodha, ilikuwaje leo? Watu koma, usije tena. Vipi nahodha? Mambo makubwa vingeuliwa. Kwa nini tueleze? Inaonekana sana kuwa mjini mtu wa mtu bwana, lakini nahodha wewe tuambie kwamba makosa yenu nyinyi, makosa yenu nyinyi. Sisi makosa gani bwana? Sisi tumerudi mapema tusubiri. Makosa yenu nyinyi, makosa yenu nyinyi. Nitakwambia kwa nini? Kwa sababu mimi nilikwambieni nyinyi mnapokwenda angalia msiku wake za watu, lakini hamjaniambia mimi. Sitaelewa kitu. Hata makosa yenu nyinyi hajaniambia. Tumeelewana eh? Kwa almuhimu ni kwamba Uislamu watu wanaamini. Kwa hiyo Rabia ibn Ka'b al-Aslami akafikiria na inakusudia hii aya hii, pana masheikh na maimamu, imam akipata Idrisa masheikh wengi mzima, lakini pale wakikutana pamoja patatakiwa mtu mmoja awe kiongozi swalishi, yule ndo Allah anasema watu wema wanataka kama vile imama. Has it ever happened to your head something like that? Hal khatar fi balika? Hata siku moja ilikuwa nakusikia akilini mwako kwamba natamani siku moja na mimi niwe mkubwa kuliko maimamu, nataka niwe mcha Mungu kuliko kwenda, lakini nimekata hivi, natamani mimi nikifa nife katika sijda, natamani nife katika kusoma Qur'ani, natamani nife nimekuwa na udhu, natamani siku moja nisome Qur'ani usiku moja juzuu 10, natamani siku moja nisimame dakika 20 nyumbani kwangu, natamani nisome, natamani. Has it ever happened to you? Anasema ndugu zangu, hakuna ndugu yangu, ndugu zangu, kweli huko tumeridhika na kara zetu mbili, خلاص. Baadhi ya rakaa mbili kaondoka na witri raka zake tatu kamaliza. Watu wema hata siku moja, ndugu zangu, watu wa hivi hata siku moja. Man arada al-mafakhir, anayetaka mambo makubwa kwa Mwenyezi Mungu, fala yarda bis-safi al-akhir, hata siku moja haridhiki kwenda kukaa nyuma hata siku moja, hata siku moja. Nimalize kwa kuwa muda umekwenda sana, kwamba maagizo ya Mwenyezi Mungu na maagizo ya mtume wake na mafundisho ya watu wema. Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alayhi anahadithia mwenyewe kama msema Ibn Kathir kwamba anasema mimi nilikuwa dhalili, nikatamani niwe na kitu, nikafanya kazi mpaka nikawa na changu. Umar anapendeza, handsome boy kabisa, ana chake na kitu. Nikatamani niwe kiongozi, nikawa kiongozi pale mtaani. Nikatamani imara, nikawa kiongozi wa ile mamlaka sehemu yetu. Nikataka sasa mimi niwe khalifa, nikawa khalifa wa waumini. Na sasa natamani niingie peponi, na inshallah nitaingia. Umar ibn Abdul Aziz he was nothing, ilikuwa kitu maana lolote, lakini ile himma ali aliyokuwa nayo na vita, anasema mimi nafsi yangu inataka mambo makubwa makubwa, nilitaka niwe na kitu nikawa nacho, nilitaka niwe kiongozi pale mtawa, nilitaka niwe kiongozi wa mtaa nikawa, nilitaka niwe amiri nikawa, na mwisho nilitaka kuwa khalifa wa Uislamu wote, na Mungu akanipa vile vile, na natamani niingie peponi, inshallah nitaingia. Hivi ndugu zangu, ndio tunapotakiwa tuwe. Usiridhike na vitu dhalili dhalili. Mwenyezi Mungu hajaumba watu dhalili hata siku moja. Mpaka Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, mtume wa Mungu, si mama kucha usiku, Anasimama mpaka miguu inavimba, bado anamwambia wewe kuwa kama wale wa hodari zaidi. Na katika mambo ya kusaidia, ndio moja ya kusaidia, jitahidi kuwa na marafiki ambao wako juu yako katika dini na elimu. Jitahidi kuwa na marafiki waliokuwa juu watakusaidia. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghada wal 'ashi. Muhammad, pumzika, jiweke nafsi yako pamoja na wale ambao watu wa jiji wanaomba Mwenyezi Mungu asubuhi, mchana, usiku, wa Mungu. Kuwa ukiingia msikitini kama hivi, ingia piga rakaa mbili sunnatul wudhui. Usikae kitako, piga rakaa mbili tahiyatul masjid. Usikae kitako, piga rakaa mbili kablia. Hapa ndio kae kitako unasikiliza darasa. Hapo unapata rakaa sita. Ukifanya kama hivi siku 10 tu unakaa 60. Uko wapi bila Mwenyezi Mungu? Uko wapi bila Mwenyezi Mungu? Ama kama ndio utakuwa unaridhika hivi ndugu yangu, siku ya Kiyama Mtume akasema mazala an-nas yataakharuna, watu watakuwa wanachelewa chelewa na wanakaa mpaka siku ya Kiyama na wanafufuliwa mwisho mwisho huko, mwisho mwisho huko. Kwa nini unatakiwa uombe pepo kubwa? Mtume akasema kwa sababu ukikosa ya mtume utapata mashahidi, umepata mashahidi utapata watu wema, umepata watu wema utapata mashahada. Mwisho unakuja pata daraja ya juu kabisa ambayo hujaidhania. Lakini ukiridhika na vitu vidogo vidogo utakuwa umeishi dhalili na mwisho utakuwa kadhalika. Inshallah naomba nisimamie hapa, lakini tujue Mwenyezi Mungu atuambia wasabiqu, kimbilieni mkashindane katika mambo ya kheri. Kile jambo la kheri unaloliona kwa mwenzio, wewe sema mimi nitakuwa juu yake. Uwe na khera, uwe na wivu wa mambo ya kheri. Abdullah ibn Amr aliambiwa na Bwana Mtume, huyu unaswali, Mtume alimsema huyu kijana mzuri sana huyu, kama ingekuwa na swali usiku. Basi tangu siku ile Abdallah anasema maneno yale Mtume akanichoma moyoni. Ina maana nini? Mtume alisema si ndugu kabisa usiku. Kuanzia siku ile akawa kila siku usiku anasali, kila siku, kwa sababu ya ile definition ya uzuri wa mtu bila Mwenyezi Mungu. Kwa ndugu zangu, katika hadithi ya Hanzala hii ya mwisho, Hanzala alitoka nyumbani kwake, hadithi hii vile vile, anakwenda kwa Bwana Mtume, anafika nafaka Hanzala, anakwenda njiani kwa Abubakar njiani. Abubakar akamuuliza, mala nakuona nini mahmum, nakuona kama umechanganyikiwa, haiwan nini na nini, kitu gani? Akasema bana, mimi naona nimekuwa mnafiki. Wewe Hanzala, wewe mujahidi kadha kadha kadha, unasoma Qur'ani kidika hivyo kwa hapana bwana. Kwa nini? Nasema kwa sababu nikikaa nyumbani nikikaa na watoto wangu na nini, roho yangu inakuwa inaridhika, naona kama ndio nishafika. Lakini nikiwa mbele ya Mtume nakuwa sina juu ya kusoma Qur'ani, ya kufanya jihadi, naona kama nimekuwa mnafiki. Abubakar akasema kama ndio hivyo na mimi ndio vile. Twende kwa Mtume, kwenda kwa Mtume. Ya Rasulullah, wakamwambia tunajiona kama tumekuwa wanafiki. Kwa nini? Kwa sababu tukikaa nyumbani hima inakuwa ndogo. Mtume akamwambia hivyo ndio hali inapokuwa, kwa sababu ingekuwa hali mliokuwa nayo kwangu hali ile ile mkiwa majumbani kwenu, basi mngekuwa kama malaika mkitoka majiani la safahatkum ndani, malaika wanakuja kwa kwenye mkono, kwa sababu nyinyi kama malaika kama wao popote pote. Mtume akasema nini? Lakini saatun fa saa, saa kwa saa, time after time. Watu wenye fikra ndogo wakadhani hivi kwamba time after time maana yake ni kwamba kuna wakati mwingine nenda kaja katika basi upige toba ukishakuswali saa kwa saa. Wakati mwingine nenda kilago kacheze kera, ukishaswali saa kwa saa. Wakati mwingine nenda kacheze karata saa kwa saa. Sio maana yake saa kwa saa. Badilisha, umeswali sasa hivi kwenda nyumbani, chukua Qur'ani, saa ya Qur'ani sasa hivi. Imekuja usiku, saa ya qiyamu layl, simama kwa usiku qiyamu layl. Imekuja alfajiri, saa ya kusema mke wako, mtoto mke wako. Imekuja asubuhi, saa ya kuswali tena. Saa kwa saa, maana yake al-ibada baada al-ibada, ibada baada ibada. Unaingia mlango wa Qur'ani, unaingia mlango wa qiyamu layl, unaingia mlango wa kadha kadha, mlango wa kila mlango unaingia. Ukiridhika na amali ndogo, ndugu yangu, wewe utakuwa ni mnafiki. Muislamu wa kweli hata siku moja haridhiki na amali ndogo. Mwenyezi Mungu asema nini? Asema hivi, innal munafiqina yukhadi'una Allah Wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salah qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allaha illa qalila. Wanafiki wanajidhania wanakuwa wanamfanyia Mwenyezi Mungu ujanja. Sifa kubwa ya wanafiki ni kwamba wanaridhika na mambo madogo kidogo kinatosheka. Akimaliza hapa kitafanya mambo matatu sana sana sana, kamaliza tena anafanya hivi kama anapiga organ au anapiga ngoma piano. Sasa nende wapi leo hivi bwana? Mungu anakuja namna hiyo bwana, mbona una adabu? Tabia unafiki hiyo. Wanafiki Mwenyezi Mungu akawasema kwamba wao hawamtaji Mungu ila kidogo. Ama Waislamu wanaambiwa wazi kabisa, ya ayyuhalladhina amanu udhkuru Allaha dhikran kathira. Waislamu, enyi waumini, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, sio kidogo. Ndugu zangu, naomba nisimamie hapa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam wal 'afwa.
Jazakallah khair. Leo ametoka Azhar maana kalima huyu mwana Azhar mzee, na kuna watu walikuwa wanafikiri Sheikh Abdullah Azhar yeye mwana Azhar na amepata pia ijaza kutoka Azhar. Kwa Waislamu hatuna mengi ikiwa kama mwenyekiti wa umoja huu wa vijana na wahitimu waliosoma chuo kikuu cha Azhar nchini Misri, pamoja na wale ambao wamemaliza kupitia hapa katika tawi letu la chuo cha Islamu nchini Misri. Tunashukuru sana nyinyi ambao mmeshirikiana na sisi katika mhadhara huu. Tulikuwa na mahali wawili, wale ambao walikuwa ya mwanzo bila shaka wamepata faida, na wale ambao waliotoka basi niwaambieni kwamba hamjatoka. Mtakosa ikiwa mihadhara hii imeanza tangu tarehe 9 mpaka tarehe 19 na tutahitimisha jambo hili kubwa la kihistoria kwa mara nyingine kufanyika kongamano litakalohusiana na kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasomi hao wameamua maulidi yao iwe katika hali hii. Wamemaliza wakaamua kutengeneza mada hizi ambazo ni zenye kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam na tarehe 20 katika ukumbi wa Karimjee kuanzia asubuhi saa 4 mpaka saa 8 tutahitimisha pale. Kesho nafikiri tumejaa kesho tutakuwa Masjid Birika na Sheikh Zaharani Mamba atakapoelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye afisa ustawi wa jamii wa kwanza duniani. Ikiwa yeye ni afisa wa ustawi wa jamii ambaye aliweza kutengeneza jamii katika kila sekta, aliwezaje kufanikiwa kuwatengeneza vijana alioishi nao? Aliwatengeneza vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam na ustawi wa vijana. Tusikilize hawa mashehe watakuwa kuelezea mada. Siku inayofuata Sheikh Abdul Qasim atakuwa Kionga Maongeni, ataelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam na ustawi wa wazee. Mtume aliishi na wazee, aliishi na vipi? Aliwatengenezaje wazee hawa? Lakini mwisho tutakuwa pale Makonde, watakuwa ndugu wawili hawa, Dada Hafiz na Hussein Hafiz, kila mmoja atakuwa na mada yake. Lakini pia Masjidi Kisumu, Sheikh Salum Maunda, Mtume katika Qur'ani, na Jumamosi tutahitimisha mihadhara hii Kiblateni. Siku tunachokitaka ndugu zangu, njooni tuwasikilize, tushirikiane kuweza kusikiliza mada hizi ambazo kutoka mabwana. Kwa hayo machache, mimi niseme kingine, tuwashukuru pia wadau wetu hawa ambao wamesikiliza vitabu. Watu wengi wamekuja kujiunga vitabu hii.
Lazima tuonyeshe tofauti. Yule anayekuja mwanzo kukaa, kuna watu wamekuja sasa hivi wameona kuna kitabu, jamani, kitabu kipatikana wapi? Kimekwisha. Kwa hiyo katika mihadhara hii, hawa ndugu zetu tunashirikiana nao taasisi ya Tano wameprinti vitabu, na kwa sababu sisi lengo letu ni kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamejitolea kuprinti bure na wakatuomba vijawe bure pasina thamani yoyote kwa wale ambao wenye kuhudhuria katika mhadhara. Hivi vitabu tulizoona kwa ni vizuri, ina rangi ya mwananchi, ni vizuri. Hivyo ndugu zangu, tusiende kuviweka katika maduka tukawa ni wenye kutazama amani yake. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jua la rehema liliongoa nyoyo zilizokuwa gizani. Hao wanawake ndio walikuwa wanatafsiri ilikuwa kwenye lugha ya Kiarabu, wakatafsiri kuja kwenye lugha ya Kiswahili, tukawaomba wadau waviprint na sisi tumevitengeneza kwa kuwakabidhi bure. Tunachohitaji mtatusoma inshallah. Kwa machache tunamshukuru uongozi wa sasa ambao umetukaribisha na hatuna kuwalipa zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwafikishe na awapee kila la heri. Naam, na mihadhara pia inaendelea kwa mfano kiwanda hapa na tutakuwa Masjid. Kwa hiyo inshallah kuja kule watakuwa na fursa wale ambao watakosa kushiriki naye hapa inshallah. Billahi tawfiq. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Maneno ya Mtume akamwambia, nipe muda kidogo nifikirie nini cha kutaka kwako. Unaweza kudhani kwamba labda atataka aozeshwe mtoto wa Mtume Fatima, labda atataka apewe imamu kama tunavyotaka vijana wengi sasa, labda atataka sijui apewe kitu gani, labda atataka Mtume wa Mwenyezi Mungu amwombe dua ya kujabu dawa, yapo yote hayo. Lakini hapana, Rabia alipokuja akamwambia, ya Rasulullah, atamanna murafaqataka fil janna, natamani nione peponi. Mtume akashika kidole, nataka nione wewe peponi. Ndugu zangu, angalia vision aliyokuwa nayo sahaba mdogo, kijana angetaka mambo yote, angetaka kwa Mtume, angetaka apate mke, apate nyumba, yote angetaka. Na alikuwa maskini, alikuwa katika sahabu sufa, katika wale watu maskini walikuwa wanakaa msikitini wanasubiri wagaiwe, na pengine wanalala na njaa siku mbili au tatu. Wa maadhalika hakuangalia dunia jamani, kaangalia akhera. Kaangalia nini? Kaangalia akhera. Anamwambia bwana Mtume, Mtume akamuuliza, nani kakufundisha hivyo? Akasema, mimi mwenyewe nimeona kwamba duniani riziki yangu Mungu kaniandikia, nikikosa leo nitakula kesho, leo nikikesha kesho nitalala, lakini kuna akhera, kuna kiyama, kuna kuhesabiwa, kuna kusimamishwa, kuna kuadhibiwa, kuna sirata, kuna kadha kadha kadha, mimi nitakuwaje? Sasa ndio naomba uniombee hilo kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ndugu zangu, hapa tumwangalie namna gani hima iliyokuwa kubwa ya bwana huyu sahaba wa Mtume. Kama Mtume alikuwafundisha kwamba mtakapoomba pepo, ombeni pepo ya hali ya juu. Ibn Abbas sahaba wa Mtume, na Mtume ni kijana. Wakati Mtume anafariki, Ibn Abbas anahadithia mwenyewe, anasema kwamba aliwaita vijana wenzio akamwambia, jamani nyie, kuanzia sasa twendeni tukajaze tukakae misikitini kutafuta elimu. Mtoto mdogo hata hajabaligh, wenzao akamwambia, bwana wewe bwana, mambo chungu zima ya watu kutafuta elimu. Akamwambia naam. Kwa nini? Akasema ili tupate kuwa maulama baadaye. Wakamwambia wewe namna gani bwana wewe? Wewe unafikiri kuna Abubakar, kuna Omar, kuna Ali, kuna Talha, kuna Saadi, kuna Saidi, kuna Muadhi, kuna Yasir, kuna Ammar, wote kwa nini mualim miongoni mwao. Akamwambia naam, mimi ndio mtazamo wangu. Wa fi'lan, baada ya muda miaka 34 tu, wale wenzi wote waliocheza pamoja wale, huyu kawa mkulima, huyu kawa najjar, huyu kawa si kazi gani, huyu kazi gani, yeye kakaa msikitini pale, wale wote wanakuja kupiga goti kwake kuuliza maswali. Huyu anauliza Qur'ani, kuuliza hadithi, kuuliza kitu kadha, wote wale aliwaambia kwa twendeni tukasome. Huyu anafanya kazi ya ukulima, kaja kuuliza zaka yangu mtoto waje, huyu anafanya kazi kadha, wote wanakuja kupiga goti pale katika majlisi yake, kuonesha namna gani himma kubwa walikuwa nayo. Ndugu zangu Waislamu wa leo, katika jambo ambalo tunalikosa ni hili la kuwa na mtazamo hali ya juu, kuwa na ghera na wivu wa maendeleo, kuto kujikisia. Katika siku moja, ndugu zangu, kuna masaa 24. Tajiri anatumia masaa yale Buti bwana, utapata buti kweli. Kile unachokitafuta mara nyingi Mungu ndo anakupa. Kama si leo, kesho, kama si kesho, kesho kutwa. Waislamu, nimalize mada yetu, tunatakiwa tuwe na mtazamo wa hali ya juu kabisa. Mwenyezi Mungu alipowasifu watu wema katika Sura Al-Furqan aya 63 alianza kusema hivi: wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana. Akaendelea Allah 64, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70, anataja wasfu na hali za watu wema, anataja sifa na characteristics za watu wema, wanakata anataja sifa Mwenyezi zaidi ya 10 na mwisho asema hivi: walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Mwisho kabisa, na wale ambao kwamba wanapoomba dua wanasema hivi: rabbana hab lana min azwajina, ya Allah, tupe kutokana na wake zetu na watoto wetu, qurrata a'yun, cha kuturidhisha nafsi zetu tukawa tumestarehe. Lakini waja'alna lilmuttaqina imama, utujalie tuwe viongozi kwa wacha Mungu, sio viongozi kwa Waislamu, la, sio viongozi kwa waumini, la, viongozi kwa wacha Mungu. Maanake hali hii daraja kubwa kabisa, ndugu zangu. Kapita mtu kama Muislamu, kapita kama muumini, kapita kama mcha Mungu, akapita kama kiongozi.